Ningependa kusemea machache ambayo nayasemea kila wakati, lakini serikali imekaa kimya, haijawahi kuyatendea kazi. La kwanza, upimaji wa maeneo. Nashukuru sana waziri, katika jadwali namba 8 amebainisha maeneo ya malisho katika kila wilaya. Sasa tunaomba maeneo hayo mliobainisha kwamba ni maeneo ya mifugo, naomba basi mwaweke katika hati miliki ya kutambulika kwamba hilo eneo ni eneo la wafugaji, ni eneo la malisho, wasiwekwe tena watu wengine, wakulima kuingia au wawekezaji kuwaweka tena katika maeneo yale. Nadhani hilo litapunguza matatizo ya migogoro. Jambo lingine ni masoko. Masoko ya mifugo, kila hotuba ya waziri anahitaji masoko ya mifugo, lakini masoko haya hayaonekani. Soko la Longido mlilolitaja leo ni miaka mitatu mkilitaja katika kwamba itajengwa itajengwa, lakini hatuoni uendelezo wa soko lile. Niwaambie, halmashauri ya Kajiado pato lake kubwa ni la mifugo kutoka Tanzania. Wao ndio wanavuna na ndio wanapata ushuru wa mifugo, lakini Tanzania hawapati, na ng'ombe ni wa Tanzania. Wafanyabiashara wanabeba mifugo kwa magari, wakifika karibu na Namanga wanashusha ili mifugo atembee kuvuka mpaka bila kupitishwa pale kwa magari, bila kupitishwa mpakani kwa magari, kwa sababu hakuna utaratibu wowote Tanzania iliyoweka mifugo kuvuka mpaka kama mazao mengine yanavyovushwa. Kwa hiyo hakuna ushuru unayopatikana pale. Wakifika Kenya ndio mifugo sasa wanaanza kulipishwa ushuru. Naomba hili serikali ifanyie kazi, tupate utaratibu wa kuwa na masoko. Jambo lingine ni viwanda vya nyama. Wakati mwaka 2000 serikali ilipitisha kwamba itajenga viwanda 10 vya nyama, ikiwapo na kiwanda cha Shinyanga, Arusha, lakini mpaka sasa tuko mwaka 2015 hakuna kiwanda chochote kilichojengwa. Naomba tukuuliza kwamba mnijibu baadaye kwamba nini kimeshindikana kujenga hizo viwanda, na ndio maana tumekuwa hatuna maeneo ya kuuza mifugo. Fedha za kuchimba mabwawa. Mwenyekiti, ukiangalia fedha za kuchimba mabwawa ingepaswa hizo fedha ziwe katika wizara hii ya mifugo, lakini ziko katika wizara nyingine ya maji na kilimo, lakini hizo fedha zinafanya shughuli zingine, hakuna mabwawa yanayojengwa. Sasa wewe waziri unapotaja mabwawa katika wizara yako ambaye haina pesa, kwa nini unaweka kwanza kwenye wizara yako kwamba mabwawa ya mifugo, mabwawa na huna pesa, wizara nyingine ambayo ndio ina pesa? Sasa hapa ni tatizo kubwa, naomba hili lirekebishwe. Fedha za mabwawa kwa ajili ya mifugo zije katika wizara ya mifugo. Jambo lingine ni mbegu bora. Hapa tunapata shida kwa sababu hakuna mbegu bora ya mifugo. Tunafuata mbegu bora ya mifugo Kenya, na mimi ni mnunuzi mkubwa sana wa mbegu bora za mifugo. Kwa sasa ukienda kununua dume mdogo ni milioni 4 mpaka milioni 6 kwa ndama mmoja. Sasa Serikali yetu ingeturahisishia kutafuta mbegu bora ili tusiende tena kununua katika nchi jirani, tuweze tukapata na sisi katika mashamba yetu. Tuna mashamba mengi na tuna wataalam kama vilivyosema Ole Nangoro, tuna wataalam wa kutosha, hatuna shida ya wataalam, bali hawapei fedha za kufanya kazi. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni mgogoro wa wafugaji na wakulima. Jamani, serikali sasa ione kwamba jambo hili italimaliza, kwa sababu imeleta uhasama mkubwa. Wananchi wetu wanauana, wanaharibu mali. Ili tunaitegemea serikali ione. Sijui sasa ni wananchi wangapi wanatakiwa wafe ili serikali ione kwamba jambo hili ni zito. Naomba jambo hili linawezekana kabisa mgogoro huu kuisha wakitenga maeneo. Jambo lingine, kuna maeneo makubwa ambayo ukizunguka yanaitwa mapori, mapori tengefu. Ukizunguka hata dikidiki hayupo, hakuna mnyama yoyote. Watu waliopo ni maaskari wanayezunguka kulinda eneo hilo ambalo halina wanyama.